Mkoani Ruvuma ambako tunaambia familia 20 zilizopo katika mtaa wa Ruvuma Juu katika manispaa ya Songea mjini mkoani Ruvuma hazina mahali pa kuishi na chakula kufuatia nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ambao uliambatana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10 wahanga hao mara baada ya kupokea msaada wa mabati kutoka kwa mbunge wa viti maalumu Jacqueline Msongosi, wamesema kuwa mvua ambazo ziliambatana na upepo mkali zilianza kunyesha majira ya saa 11 jioni na kuezua nyumba hizo 20 na kusababisha hasara kubwa ikiwemo kuharibika kwa vyakula na nguo na magodoro, huku baadhi ya nyumba kubomoka. Kwa upande wa baadhi ya familia ambazo zilizuliwa na nyumba zao, walitoa shukrani zao kwa mbunge huyo kwa kuwapatia msaada huo, na hapa wanafafanua zaidi.
Kwa sababu hatukutegemea kama serikali itatujali katika maafa kama haya, kwa sababu hatukujua ni nini kitatukuta, lakini baada ya kutambua wananchi wenu wako vipi, kwa kweli tunashukuru kwa moyo wenu.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wao, nashukuru sana.
Pirika wa mvua zilizopita siku ya Alhamisi. Tunamshukuru mbunge wa viti maalum kwa uamuzi wake wa kuguswa na matukio yaliyotukuta, kwa sababu hapa tulipo tumekaa kama yatima.
Akikabidhi msaada huo wa mabati kwa familia zilizoezuliwa na nyumba hizo na zingine kubomoka, mbunge wa viti maalumu Jacqueline Msongosi, baada ya kutembelea familia hizo ambazo kwa sasa hazina makazi ya kuishi na chakula baada ya nyumba zao kuezuliwa na mvua ambazo kwa sasa zinaendelea kunyesha kwa kasi kubwa mkoani Ruvuma, ametoa wito kwa wananchi na wafanyabiashara kuzisaidia familia hizo.
Hawana hata chakula. Kama mnavyoona nyumba hii ndo inajengwa, uwezekano wa kumlipa fundi hawana na hata bati vile vile hawana. Kwa hiyo siku hii ya leo nimeona ni vizuri basi nikawatembelea, na nimekuja nikiwa nimetafuta walau bati 100 kwa ajili ya kuwasaidia hawa wananchi ambao wameathirika.
Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma ni Marieta Msembele wa Channel 10.